Amali za usiku wa tatu mtukufu wa Lailatul Qadr zimefanyika katika pembe zote za Jamhuri ya Kiislamu Iran, ambapo umati mkubwa wa waumini umeshiriki ibada za usiku huu mtukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku waumini wakizingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya korona. Katika usiku wa kuamkia leo tarehe 23 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wamekusanyika katika maeneo tofauti ya ibada ikiwemo misikiti, Haram Huseinia na vituo vya utamaduni ili kuhuisha usiku huu mtukufu na wenye thamani kubwa katika kalenda ya Kiislamu. Katika usiku huu waumini wamejumuika na kusali pamoja na kusoma Qur'ani tukufu na dua ya Jaushan Kabir hadi alfajiri. Wasomaji wa tungo za mashairi ya kuwasifu Ahlul Bait alayhim wassalam aidha wamesoma mashairi kumhusu Amirul Mu'minin Imam Ali alayhi salam, ambaye waumini wanakumbuka kuwa kwake shahidi. Usiku wa kuamkia siku za 19, 21 na 23 za mwezi mtukufu wa Ramadhani hutambulika miongoni mwa Waislamu kama Lailatul Qadri, yani usiku wa cheo kitukufu. Katika usiku huo waumini hujumuika na kusali pamoja na kusoma Qur'ani na dua ya Jaushan Kabir hadi alfajiri. Qur'ani tukufu imetaja Lailatul Qadri au usiku wa cheo kuwa ni bora kuliko miezi 1000, na katika kipindi hicho hatima ya mwanadamu huamuliwa. Ikumbukwe kuwa katika usiku wa 19 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwa miaka 1403 iliyopita takribani, Imam Ali alayhi salam akiwa katika sala ya alfajiri alipigwa upanga na mtu aliyejulikana kwa jina la Abdurrahman bin Muljim Muradi ambaye alikuwa kutoka kundi la Khawarij. Hatimaye Imam Ali alayhi salam alikufa shahidi katika usiku wa 21 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi hapa katika idhaa ya Kiswahili na shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu Iran tunachukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie Waislamu wote ibada zao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa katika nyakati hizi maalum za Lailatul Qadri. Aidha, tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa mnasaba wa siku hizi za kukumbuka kuwa washahidi Imam Ali alayhi salam, ambaye ni imamu wa kwanza wa Mashia na mbeba bendera ya wapenda uadilifu kote duniani. Russia imetangaza kuwa hadi msimu wa vuli itakuwa imesimika makombora yake mapya ya masafa marefu ya baina ya mabara ya Sarmat ambayo yana uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Marekani. Dmitri Rogozin, mkuu wa wakala wa anga za juu wa Roscosmos, amesema katika mahojiano ya televisheni ya serikali ya Russia kwamba makombora hayo yatatumwa katika eneo la Krasnoyarsk huko Siberia, takriban kilomita 3,000 mashariki mwa Moscow. Rogozin alieleza kwamba makombora hayo yatawekwa katika sehemu na vituo vya kijeshi vilivyokuwa na makombora ya Voyevoda ya zama za Sovieti, suala ambalo litakalo okoa rasilimali na wakati. Afisa huyo wa Russia ameongeza kuwa kuzinduliwa kwa silaha hiyo aina yake ni tukio la kihistoria ambalo litahakikisha usalama wa watoto na wajukuu wa Russia kwa miaka 30 hadi 40 ijayo. Kombora la masafa marefu la Sarmat lina uwezo wa kubeba vichwa 10 au zaidi vya nyuklia na linaweza kulenga maeneo yaliyo umbali wa maelfu ya maili nchini Marekani au barani Ulaya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema mwezi uliopita kwamba suala la kutokea mzozo wa nyuklia ambao hapo awali halikufikirika sasa limeweza kuwa na uwezekano. Mwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema kuwa rais wa hivi sasa wa nchi hiyo Joe Biden anapokea amri kutoka kwa sungura wa Pasaka na hivi sasa Marekani inaongozwa na genge la watu wenye misimamo mikali. Akizungumza mbele ya wafuasi wake katika mji wa Ohio, Trump amesema Joe Biden kutoka chama cha Democrat anapokea amri kutoka kwa kile alichokitaja kuwa ni sungura wa Pasaka na hachukui maamuzi kwa hiari yake. Amesema hadi hivi sasa katika historia ya Marekani hakujawahi kuwa na rais dhaifu kama huyu ambaye hajui chochote kinachoendelea, si ndani wala nje ya Marekani. Rais huyo wa zamani wa Marekani ameongeza kuwa hivi sasa nchi hiyo inaelekea kusambaratika kabisa na Biden hajui hata anakoipeleka nchi. Unamwona anakwenda huku na huko bila ya malengo maalum, amesema Trump. Ikumbukwe kuwa hata hivi karibuni wakati Joe Biden alipokuwa anahutubia, alipomaliza alinyoosha mkono kusalimiana na hewa kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote pembeni mwake, na hicho kinahesabiwa ni katika vituko vikubwa vya rais huyo kizee wa Marekani. Biden amekuwa akitoa matamshi ya ajabu mara kwa mara kiasi kwamba hivi karibuni mashirika ya kijasusi ya Marekani yalimkana rais huyo na kusema madai yake kuwa Russia imefanya mauaji ya kimbari nchini Ukraine ameyatoa mwenyewe tu na hayana ushahidi wowote.
Televisheni ya NBC ya Marekani ilitangaza habari hiyo na kusema maafisa wa serikali ya Biden ndio waliotangaza kwamba ripoti za mashirika ya kijasusi ya Marekani yameshindwa kupata ushahidi wa madai ya rais huyo wa nchi hiyo Biden kuwa eti Russia imefanya mauaji ya kimbari huko Ukraine. Tuelekee sasa barani Afrika ambapo shirika la habari la Ufaransa limeripoti kuwa zaidi ya walinda amani 500 wa Umoja wa Mataifa kutoka eneo la Tigray nchini Ethiopia wameomba hifadhi nchini Sudan. Shirika hilo limesema kuwa walinda amani hao ambao ni kutoka eneo la Tigray wamekataa kurejea nchini kwao wakihofia usalama wao na sasa wameomba hifadhi Sudan. Hadi mwaka jana wanajeshi wa Ethiopia waliunda sehemu kubwa ya kikosi chenye wanachama 4,000 cha Umoja wa Mataifa katika eneo linalozozaniwa la Abyei kati ya Sudan na Sudan Kusini. Kikosi cha wanajeshi wa Ethiopia huko Sudan kilibadilishwa na kikosi kingine cha mataifa kadhaa kwa kuzingatia kuzorota kwa uhusiano kati ya Addis Ababa na Khartoum na kutokana na mzozo wa ardhi na bwawa la Renaissance ambalo Ethiopia imelijenga juu ya mto Nile. Sudan inahofia kwamba bwawa hilo litapunguza mgao wake wa maji ya mto Nile. Msemaji wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa ameliambia shirika la habari la AFP mjini New York kwamba askari wengi wa Ethiopia wamerejea nchini kwao, lakini baadhi yao wameomba hifadhi Sudan. Chanzo hicho kimeeleza kuwa askari kadhaa wa kulinda amani wameamua kutorejea Ethiopia na wanatafuta ulinzi wa kimataifa. Umoja wa Mataifa unawalinda mahali salama, ripoti imesema. Ripoti zimethibitisha kuwa wanajeshi 528 wa Ethiopia wa kikosi cha kimataifa cha kulinda amani kutoka Tigray wameomba hifadhi Sudan. Na tumalizie nchini Yemen ambapo msemaji wa serikali ya uokoaji wa kitaifa ya Yemen amesema kuwa jeshi la nchi hiyo na kamati za wananchi zitatoa jibu kali kwa ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha vita, akigusia vitendo viovu vya muungano wa kivita unaoongozwa na Saudia huko Marib. Jumanne iliyopita mamluki wa muungano vamizi wa Saudia walirusha makombora mawili ya Katyusha katika vituo vya kijeshi na harakati ya Ansarullah huko mashariki mwa Al-Balaq katika mkoa wa Marib na kukiuka makubaliano ya kusitisha vita mara sita kwa kushambulia nyumba za raia na ngome za jeshi katika mikoa ya Marib na Lahj. Muhammad Abdusalam, msemaji wa serikali ya uokoaji wa kitaifa Yemen, amesema muungano vamizi wa Saudia umetuma wapiganaji katika maeneo ya vita Marib. Amesisitiza kuwa jibu la ukiukwaji wa usitishaji vita unaofanywa na Riyadh na Abu Dhabi litakuwa kali mno na kwamba vikosi vya kijeshi na makundi ya kujitolea wananchi wa Yemen viko tayari kukabiliana na uchokozi wowote za kujiimarisha kijeshi katika eneo hilo muhimu kistratejia. Kuhusiana na nukta hiyo, ikulu ya White House imetoa onyo kuhusu uwepo wa kijeshi wa China katika visiwa vya Suleiman na kusema itatoa jibu kwa hatua hiyo. Visiwa vya Suleiman au visiwa vya Solomon ni nchi ya visiwani ya Melanesia katika bahari ya Pasifiki iliyoko mashariki mwa Papua Guinea Mpya. Eneo lake ni visiwa karibu 1,000. Baada ya mapatano ya Marekani na visiwa vya Suleiman kuhusu kuanza mazungumzo kati ya ngazi za juu baina ya ikulu ya White House imetoa taarifa na kusema iwapo kutachukuliwa hatua za kujenga kituo cha kijeshi cha kudumu cha China katika visiwa hivi, Washington itatoa jibu kwa hatua hiyo. Katika kipindi cha hivi sasa, Marekani imeafikiana na visiwa vya Suleiman kuhusu kufanya mazungumzo ya ngazi za juu ya kistratejia chini ya usimamizi wa ikulu ya White House na wizara ya mambo ya nje ya visiwa hivyo. Siku ya Jumanne, China ilitangaza kuwa imetia saini mapatano ya usalama na visiwa vya Suleiman. Hatua hii inayotajwa kuwa aina yake imekabiliwa na radiamali hasi ya Marekani. Hatua ya China kimsingi inamaanisha kuwa kwa mara ya kwanza baada ya vita vikuu vya pili vya dunia, China itaweza kuweka wanajeshi wake katika eneo ambalo limekuwa ngome ya kujitanua kijeshi Marekani. Hatua hiyo imeibua wasiwasi mkubwa wa Marekani na pia miongoni mwa waitifaki wake katika bahari ya Pasifiki, yaani Australia na New Zealand. Madola hayo matatu yana wasiwasi mkubwa kuhusu kuenea satwa na ushawishi wa China katika eneo hilo. Pamoja na hayo, viongozi wa visiwa vya Suleiman wana mtazamo tofauti na Marekani na washirika wake. Manasseh Sogavare, waziri mkuu wa visiwa vya Suleiman, ameliambia bunge la nchi hiyo hivi karibuni kuwa uamuzi wa viongozi wa visiwa vya Suleiman wa kutia saini mapatano ya usalama na China hautadhuru kuvuruga au kudhoofisha amani katika eneo. Pamoja na kuwepo msimamo huu wa serikali ya visiwa vya Suleiman, lakini Marekani imepinga mapatano hayo ya usalama na imesema ina wasiwasi kuwa uhusiano na ushirikiano wa karibu wa China na visiwa vya Suleiman ni jambo ambalo linaandaa ushawishi zaidi wa China katika eneo la Indo-Pasifiki. Adrian Watson, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani, anasema wakuu wa Marekani, Japan, Australia na New Zealand wana wasiwasi kuhusu mapatano ya usalama ya China na visiwa vya Suleiman na wamedai kuwa mapatano hayo yanaweza kuwa ni hatari kubwa kwa usalama wa bahari ya Hindi na bahari ya Atlanti, ya Pasifiki. Hatua ya China kueneza ushawishi wake wa kijeshi katika eneo la Indo-Pasifiki ni jibu kwa taharuki za Marekani katika eneo hilo. Katika zama za utawala wa Joe Biden, kwa kisingizio cha kukabiliana na tishio eti la China, Marekani imetekeleza sera zake za kigeni na katika eneo la kistratejia la Indo-Pasifiki na imekuwa ikiunda muungano wa kijeshi dhidi ya China katika eneo hilo. Moja ya hatua za kichochezi ambazo Marekani imechukua dhidi ya China ni kuunda muungano wa kiusalama wa pande nne unaojulikana kama QSD ambao unajumuisha Marekani, Australia, Japan na India. Aidha, Marekani imeunda muungano mwingine wa kiusalama au kijeshi katika eneo hilo ujulikanao kama AUKUS ambao unajumuisha Marekani, Uingereza na Australia. Miungano hii ya kijeshi inayoongozwa na Marekani imezidisha taharuki katika eneo la Indo-Pasifiki. Kile kinachodhihirika wazi ni kuwa Marekani iko tayari kutoa madai yasiyo na msingi na kutumia nguvu zote za kukabiliana na China ya kiuchumi, kibiashara, kiusalama, kijeshi, kisiasa na hata kiintaneti. Jibu la China kwa uchochezi huo wa Marekani limekuwa ni kujiimarisha kijeshi. Kati ya hatua ambazo China imechukua ni kuimarisha uhusiano wa kistratejia na Russia, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na nchi hiyo. Hatua ya hivi karibuni ya China kujibu uchochezi wa Marekani ni kuimarisha uwepo wake katika eneo la Indo-Pasifiki.